Ee Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, tunakushukuru Mola wetu kwa kusanyiko hili lenye baraka, kusanyiko ambalo linatajwa ndani ya Qur'ani,
Kuna baadhi ya mambo niyagusie kidogo. Jambo la kwanza ni lile ambalo tumelizungumza tukaligusia kidogo baada salati aljumua, na lenyewe linamuhusu mmoja katika mashekhe wa kisufi katika mji wetu huu wa Mwanza. Shekhe huyo, Allah muongoze, alikaribishwa katika hafla ya kiserikali ya Mwenge,
kwa kusanyiko hili lenye baraka.
na moja katika malengo ya kukaribishwa yeye ni kuwaombea dua viongozi wa serikali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uridhie sasa tuwakaribishe viongozi wetu wa dini kwa ajili ya dua na sala fupi.
Ni jambo zuri kuwaombea dua nzuri viongozi wetu, viongozi wa dola, watawala. Ni jambo ambalo linatakiwa, bali ni miongoni mwa alama za watu wa sunna kuwaombea dua nzuri nani? Viongozi. Al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala ana maneno anasema, idha ra'aita ar-rajula yad'u 'ala as-sultan fa'lam annahu min ahli al-ahwa. Ukimwona mtu anamwombea dua mbaya mtawala, anamwombea dua mbaya kiongozi, tambua huyo ni katika watu wa bid'a. Wa idha ra'aita ar-rajula, na utakapomuona mtu yad'u lis-sultan, akimwombea dua nzuri mtawala, fa'lam annahu sahibu sunna, tambua kwamba yeye ni mtu wa sunna, au kama qala rahimahullah. Kwa hiyo katika shughuli mbalimbali za kiserikali wanapoitwa viongozi wa dini, huwa mara nyingi wanaitwa kwa ajili ya dua, kuliombea taifa na kuwaombea viongozi wa serikali. Ni jambo zuri na tunatakiwa kuwaombea viongozi wetu sawasawa hadharani au kwa siri, kwa sababu viongozi wetu wanahitajia sana dua. Sasa shekhe huyu alipoitwa kuomba dua alipata fursa ya kuzungumza maneno.
Kwa kuanza, kwa heshima na taadhima, nikukaribishe Shehe wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Kabeke, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, utuongoze kwa dua fupi. Sheikh Kabeke, karibu.
Katika yale aliyozungumza akasema, shughuli hii ya mwenge au mwenge pia umesapotiwa na Qur'ani. Akataja aya na sura, alitaja sura, namba ya sura, namba ya aya. Fahimtum? Sasa akataja aya hii akasema hii aya ni dalili ya mwenge wa alamat wa bin najmi hum yahtadun.
Kusanyiko ambalo linatajwa ndani ya Qur'ani, aya ya 16, sura ya 16, surati An-Nahl, pale Mwenyezi Mungu aliposema wa alamati wa bin-najmi hum yahtadun.
Akasema hii aya ni dalili ya mwenge.
Mwenyezi Mungu ameumba wanadamu, akaumba mataifa, akaumba makabila, lakini akawekea utaratibu wa kuwa na alama za kujitambua. Nchi yetu ya Tanzania, moja ya alama yake ni mwenge wa uhuru.
Mwenge huu ambao anauzungumzia ni mwenge ambao unahusu unaitwa mwenge wa uhuru, si ndio hivyo? Mwenge wa uhuru. Sasa shekhe huyu Allah muongoze akasema hii aya inazungumzia mwenge. Kwa hiyo jambo la mwenge lipo kwenye dini, kwenye Uislamu. Fahimtum ya ikhwan? Aya hii haihusiani na hicho alichokisema shekhe huyu wa Mwanza. Nadhani ndio shekhe wa mkoa wa BAKWATA, si ndio hivyo? Aya hii haihusiani na hicho alichokisema shekhe. Allah muongoze, Allah amsamee kwa hili alilolifanya, kwa sababu ni jambo zito. Katika mambo mazito ni kumzulia Allah uongo. Fahimtum? Kumzulia Allah nini? Uongo, na kumsemea Allah mambo ambayo huna ilmu nayo. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, katika mambo ya haramu kumsemea Allah ambayo hamyajui. Maneno ya Allah ni mazito, hakuna maneno ambayo yanalinganishwa na maneno ya Allah. Ikiwa huwezi kunukuu habari za serikali pasina vyanzo sahihi, ukamnasibishia rais au mkuu wa mkoa maneno ukayatafsiri unavyotaka, huwezi kuchukua muda, utachukuliwa hatua, kwa sababu maneno ya kiongozi ni maneno mazito na yanapaswa kuheshimiwa. Sasa sikwambii maneno ya Allah tabaraka wa taala. Fahimtum? Allah sema wa alamat, na alama. Al-Imam al-Baghawi rahimahullah akasema yani maalimu turuqi. Fahimtum? Katika neema ambazo Allah amewajalia waja wake ni kuwawekea alama ambazo wanazitumia kuzijua njia katika huu ulimwengu. Na akataja pia al-Imam al-Baghawi qala ba'dhum ha huna tamma al-kalamu thumma btadaa wa bin-najmi hum yahtadun. Maneno yamekamilika, wa alamat ikiwa ni maatufu ala ma qabla. Fahimtum? Inaungwa na yale yaliyotangulia. Kwa hiyo katika neema Allah alizowajalia waja wake ni alama hizi alizowawekea katika ulimwengu.
Kisha akasema wa bin najmi hum yahtadun, nyota pia ni neema ambazo wamepewa watu kwa sababu zinawasaidia kuongoka na kuzijua njia, sawasawa ni nchi kavu au ni baharini. Muhammad ibn Ka'b anasema walkalbi, anasema arada bil alamat aljibal, Allah amekusudia alama, amekusudia milima. Amekusudia nini? Milima. Faljibalu takunu alamatu nahari, milima ni alama za mito. Fahimtum ya ikhwan? Wanujumu alamatu llaili, na nyota ni alama ya usiku. Faljibalu takunu alamatu nahar, naam, milima ni alama za mchana. Fahimtum? Wanujumu alamatu llail, na nyota ni alama za nini? Za usiku. Kwa hiyo hawa wanachuoni wametutafsiria vizuri haya maneno ya Allah tabaraka wa taala. Fahimtum ya ikhwan? Na tafsiri za ahlul ilmi ziko wazi katika haya maneno, wala hakuna kitu kinaitwa mwenge hapa. Fahimtum? Kwa hiyo shekhe alikosea kwenye hili, na tunazo tafsiri nyingi za Qur'an, hakuna tafsiri aliyoinukuu wala hakuna kauli yoyote ya mwanachuoni aliyoinukuu. Fahimtum? Qur'ani inajitafsiri yenyewe kwa yenyewe. Angeleta aya nyingine ndani ya Qur'ani inayotafsiri aya hii kwa maana aliyoitaja, hamna. Lakini hakuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoitaja ambayo inatafsiri nini? Inatafsiri hii aya kwa maana aliyosema. Umeelewa bwana? Wala hakuna kauli yoyote ya sahaba wala kauli ya wanachuoni ambayo ameitumia. Kwa moja kwa moja shekhe alikosea na tafsiri hii haipo, ni tafsiri yake, Allah msamehe. Fahimu bwana. Unaposimama mbele ya viongozi, zungumza yale ambayo yanatakiwa, waombee dua. Fahimtum? Zungumza maneno ambayo yanahitajika ya kuhamasisha amani. Fahimtum? Watu waishi kwa amani, watu kuwa wazalendo wa taifa lao, maneno mazuri. Ama kuchupa mipaka ukaingia kwenye mipaka ya Allah, hili ni la hatari. Fahimtum? Kwa sababu mwisho wa siku innaka mayit, wewe ni maiti. Fahimtum? Wewe ni maiti, na kesho na kesho kutwa unakufa, unaenda kwa Mola wako. Wote hawa ima unawaacha au wanakuacha, lakini sote tunaelekea kule kule. Tunaomba Allah mwisho mwema. Lakini pia shekhe alitaja hadithi akasema, jambo la mwenge lilikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahimu ikhwan? Lilikuwepo zama za nani? Za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akataja kisa cha sahaba mtukufu Tamim Ad-Dari radhiyallahu anhu, na hicho kisa akakitolea ushahidi kwamba ni ushahidi wa mwenge. Sijui ule mwenge huo ulikuwa ni mwenge wa uhuru gani, fahimtum? Lakini alhasil shekhe pia kwenye kisa hiki akapotosha sana, fahimtum ikhwan?
Mola wetu uliotukuka, tukio hili analieleza sahaba Tamim bin Ausi Ad-Dari kwamba tukio la mwenge lilifanyika pia wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nia ya mwenge ni kuleta nuru, kuleta umoja, Kuleta uhuru, kuleta mshikamano wa taifa.
Kisa anachokisema amekitaja al-Imam al-Qurtubi, fahimtum, katika mujallad wa 6 safha ya 274. Fahimtum? Al-Imam al-Qurtubi amekitaja hiki kisa katika tafsiri yake. Katika vitu muhimu sana ambavyo Muislamu anatakiwa vijue ni vipi vyanzo, yani kujua vyanzo vya kuchukua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Simenielewa? Kuna vyanzo ambavyo ukichukua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake nafsi inakuwa imetulizana. Umenielewa? Bila shaka. Mfano, hadithi imo ndani ya Bukhari, hadithi iko ndani ya Sahih Muslim. Fahimu ikhwa? Hivi ndio vitabu sahihi baada ya Qur'ani katika umma. Baada ya hivi vitabu viwili kuna vitabu vinne. Tunayo Sunan at-Tirmidhi au Al-Jami' at-Tirmidhi, tunayo Sunan an-Nasa'i, fahimu ikhwa? Tunayo Sunan Abu Daud, tunayo Sunan Ibn Majah. Abu Daud, At-Tirmidhi, An-Nasai na Ibn Majah. Hizi zinaitwa As-Sunanul Arba'a. Hadithi unapoikuta kwenye hizi sunan unatakiwa kuithibitisha, kwa sababu hizi sunan ndani yake kuna hadithi ambazo ni sahihi na ndani yake kuna hadithi ambazo ni nini? Ni dhaifu. Umeelewa? Na hiki kisa kuna njia nyingine iko katika ameitaja Ibn Majah au At-Tirmidhi kama sijasahau, lakini imo katika baadhi ya hizi sunan. Kwa hiyo basi unapopata hadithi imo katika hizi sunan unatakiwa kujiridhisha, je, ni sahihi au sio sahihi? Fahimu ikhwan? Pamoja kwamba zile ahadithi ambazo sio sahihi zilizomo kwenye hizi sunan pia zinatofautiana ule udhaifu wake. Zile hadithi ambazo ni dhaifu zinapatikana. Na hivi vitabu vinne ukijumlisha na sahihi mbili zinaitwa ni ummahatu as-sita. Fahimu ikhwan? Sasa kwa watu wa hadithi kuna vitabu ambavyo vinaitwa madhanul ahadithi dhaifa, ndio sehemu inayopatikana zaidi hadithi dhaifu, hadithi ambazo ni maudhua, hadithi ambazo ni dhaifa sana. Kwa hiyo ukikuta hadithi umeambiwa iko kwenye kitabu hicho cha hadithi, lazima ufahamu kitabu hiki ni katika vitabu ambavyo wanachuoni wanasema ndio kunakopatikana ahadithi ambazo ni dhaifa sana. Katika vitabu hivyo ni kutubu asiyar wa tarikh, vitabu vya sira na tarikh, vitabu vya historia. Ni vitabu ambavyo kunapatikana hadithi nyingi dhaifu, hadithi nyingi dhaifu. Lakini vile vile kutubu tafasiri, kutubu tafsiri, kutubu za nini? Za tafsiri. Na hii wala sio tahna, ni kuzungumzia masala na watu kuwa na tahari katika maneno yanayonasibisha kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unapochukua hadithi katika vitabu vya historia ukasema hadithi hii ipo katika labda kitabu nimeichukua kwenye Siyaru A'lami Nubala, Al-Hafidh Adh-Dhahabi katika Siyaru A'lami Nubala alikusudia kufanya tarjama za hao maulama, lakini ukitaka maneno yake ya jarh na ta'dil Utayapata katika kitabu chake Mizanul I'tidal. Fahimtum ya ikhwan? Kama vile Al-Hafidh Ibn Hajar katika kitabu chake Al-Isaba, fahimtum ya ikhwan, na vitabu vingine amezungumzia historia ya ulama ya aimma, lakini ukitaka maneno yake ya kuhusu al-jarh wa ta'dil utayapata katika Lisanul Mizan, fahimtum, au kwenye Tahdhibu Tahdhib, au katika at-Taqrib, na ana vitabu vingi tu katika mlango wa al-jarh wa ta'dil. Sasa basi hiki kisa Sheikh alitakiwa kujua, je, kimethibiti au hakijathibiti? Mambo ya historia, matukio yaliyotokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, unatakiwa yathibitishe kwa hadithi ambazo ni sahiha, ili usije ukaongeza chumvi au ukapunguza. Matukio mengi ya kihistoria yanaongezwa chumvi au yanapunguzwa, yanapotoshwa kwa sababu ya vyanzo ambavyo sio sahihi. Mfano, ukisoma vitabu vya Mashia na wao wanazungumzia vita vya Badri, vita vya Uhud. Fahimtum? Ukisoma vitabu vya Masufi na wao wanazungumzia hicho hicho. Ukisoma vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa na wao wametaja, kwa sababu ni tukio linahusu kila anayejinasibisha na Uislamu. Kwa hiyo takiwa ujue kwamba vyanzo vinavyotumika je, viko sahihi au haviko sahihi. Sasa kisa hiki hakikuthibiti, ni kisa ambacho dhaifa, na Al-Hafidh Ibn Hajar amekidhoofisha na akataja illa zake katika Al-Isaba. Fahimtum ya ikhwan? Na Al-Hafidh Ibn Abd al-Barr na yeye pia akataja katika njia nyingine katika Al-Isti'ab. Fahimtum ya ikhwan? Lakini hii sanad isnadi iliyotajwa katika tafsiri ya Imam Al-Qurtubi pia haikuthibiti. Kwa hiyo kisa hiki alichokitaja shekhe hakijathibiti. Fahimtum ya ikhwan? Hakijafanya nini? Hakijathibiti. Na huo ndio kwa ufupi. Fahimtum ya ikhwan? Wamekidhoofisha wanachuoni, hata Sheikh Albani pia amekidhoofisha katika Adh-Dhaifa na wengineo katika ahli al-ilm. Fahimtum ya ikhwan? Kwa hiyo hakikuthibiti hiki kisa, na alitakiwa athibitishe hadithi alafu ndo atolee hoja. Athbiti al-arsha thumma ankush, simamisha kitanda alafu ndo upige vanish. Fahimtum? Kwa hiyo hakikuthibiti. Lakini jambo lingine, hadithi pia tunatakiwa kurudi katika shuruhati za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahlul ilm wamesemaje? Fahimtum ya ikhwan? Kwa sababu hicho kisa pamoja kwamba hakikuthibiti kinaelezea kwamba huyu sahaba alivyoenda Sham alikuta watu wanamulika, wanatumia mwanga wa hivi vibatali ambavyo alivikuta kule. Simenielewa? Lakini Madina watu walikuwa hawatumii vibatali, walikuwa wanatumia makuti ya mitende ya miti. Watu wanawasha ule mti, basi wanatumia kama kupata mwanga. Alivyoenda kule akakuta kuna njia nzuri inatumika, ikabidi alete, akaja nacho mpaka wapi? Mpaka Madina, akawafundisha. Fahimu? Na katika baadhi ya riwaya ni kwamba hakuwa yeye isipokuwa alikuwa ni vijana wake sahaba. Akamwambia, mimi nina kijana ambaye anawezea hayo ili aweze kutia mwanga katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alituvutia ule mwanga. Fahimu ikhwan? Akatokea Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi, akamwambia dua, akasema ningekuozesha. Akatokea mmoja katika masahaba akasema, ya Rasulullah, mimi nina binti, naomba nitekeleze malengo yako, nimuozeshe mimi. Kwa hiyo katika njia tofauti tofauti, lakini njia zote zina kasoro. Fahimu ikhwan?
Kwa hiyo alhasil ni jambo ambalo halikuthibiti, na hata kama lingekuwa limethibiti si kwa ufahamu aliyoutaja yeye. Hapo hamna ushahidi kuhusu mwenge. Fahimu ikhwan, hamna ushahidi. Na tafsiri aliyoisema shekhe huyu kuhusu wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, hiyo tafsiri kwenye vitabu vyote, tafsiri zote za ahli sunna za Waislamu ambazo wanazitegemea, hamna tafsiri hiyo, labda kwenye vitabu vya Mashia. Fahimu ikhwan, lakini hiyo tafsiri kila aliyesikiliza lazima ashangae. Fahimtum? Sisi tunamwombea hidayah, Allah muongoze na mrejeshe kwenye usawa. Sisi tunawazindua Waislamu kwamba hii tafsiri aliyoizungumza shekhe huyu wa hapa Mwanza, Allah msamee, sio sahihi. Fahimu ikhwan, hii ni bayani ya kwanza.